Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Nikope lako sikio hii leo niweze kukuchukua moja kwa moja kuelekea katika kaunti ya Kisii nikujuze yale ambayo yamejiri. Viongozi kutoka kaunti ya Kisii pamoja na wananchi kutoka kaunti ya Kisii wameweza kutangaza maandamano ya wiki mbili, 2 weeks, kuweza kulalamikia hatua ya William Samoei Arap Ruto na utawala wake kuendelea kumuhangaisha gavana wa kaunti ya Kisii Mheshimiwa Arati. Katika barua ambayo imeweza kutolewa, mpenzi mtazamaji, ndio hii hapa ambayo tumeweza kutumiwa kuja kwa studio yetu, ambayo nitaenda kukusomea. Nitakueleza mbona wakaaji pamoja na viongozi ambao wanaegemea upande wa ODM katika kaunti ya Kisii wanataka kuandamana. Kwa kiduchu tu, mwaka huu, mwaka 2024, Simba Arati hajaweza kupata muda wa kuweza kuwafanyia wakaaji wa Kisii County kazi kwa sababu anahangaishwa na serikali ya Bwana Ruto kulia, kushoto, kaskazini pamoja na kusini. You remember very well there was a time Simba Arati alikuwa anaenda kupeana basari katika constituency yake Sylvanus Osoro. Osoro akaweza kufyatua risasi nusura aweze kumuua. Serikali hii sasa hivi wanazidi kumhangaisha Mheshimiwa Simba Arati, haswa baada ya kuweza kushikilia msimamo wake thabiti kwamba hawezi akaruhusu chama cha UDA kiweze kupenetrate upande wa Kisii. Arati yeye mwenyewe amekuwa akisema kwamba Kisii County ni ngome ya chama cha ODM. William Ruto anataka kufanya chama chake kiwe chama tawala katika kaunti ya Kisii, wakiwa wanaongozana naye Sylvanus Osoro, mtu wa karibu na yeye. So wamegundua njia moja ya kuweza kufanya chama cha UDA kiweze kupenetrate upande wa Kisii ni kuweza kumhangaisha Simba Arati mpaka kipindi ambapo ataamua kusarenda. Lakini Simba Arati amekataa kusarenda. Vile vile, sababu ya pili ambayo tumeweza kuelezwa inamfanya William Ruto na utawala wake kuendelea kumhangaisha Simba Arati. Arati alikuwa miongoni mwa wale ambao William Ruto alikuwa ameanza kunyemelea ili awatoe ODM awachukue UDA, yaani aendelee kunyemelea wale viongozi ambao wako na usemi katika ngome za Raila Amolo Odinga ili awavute kutoka kwa mirengo yao awaingishe ndani ya serikali. Tayari ameanza kupanga siasa za mwaka 2027. Lakini Simba Arati akakataa kabisa kuingia ndani ya hii serikali ya Kenya Kwisha. Kitendo hicho hakikuweza kumfurahisha Mheshimiwa William Ruto. And that's why kila kukicha, kila jioni tunaona wanazidi kuhangaisha Simba Arati. Vile vile Bwana Sylvanus Osoro kuna tetezi kwamba anataka kuja kuwa gavana wa Kisii County kuanzia 2027. So wanataka kuhangaisha Simba Arati katika hii miaka ambayo imeweza kusalia kabla hatujaweza kufika 2027, ili Arati aonekane kwamba aliweza kupigiwa kura but hakuweza kuwafanyia wananchi wa Kisii County kazi ambayo walikuwa wanahitaji ama walikuwa wanahitaji wafanyiwe naye Simba Arati. Kumbuka kwamba katika uchaguzi wa mwaka 2022 Arati aliweza kumshinda waziri wa elimu bwana anaitwa nani huyu? Machogu kwa zaidi ya kura 200,000.
Wameenda kupiga hesabu jinsi ambavyo wataweza kumwangusha Arati kutoka kwa kiti. Wameona kwamba ni heri waweze kumwangaisha. Mara wanasema kwamba wanataka kuficha silaha katika compound yake, kisha waseme kwamba Simba Arati ni jambazi. Mara wanasema kwamba Simba Arati asikilizi watu. Mara wanasema kwamba Simba Arati hakusoma. So wameweza kuamua kumhangaisha Simba Arati. As we speak, mnamo siku ya Jumanne tarehe 16 maafisa wa DCI waliweza kuraid, waliweza kuvamia nyumba yake Simba Arati upande wa Nairobi, eti kwamba wanatafuta silaha hatari ambazo zimeweza kufichwa kwa compound yake Simba Arati. Unakumbuka there was a time walikuwa wanahangaisha Matiang'i, walikuwa wanasema kwamba walikuwa wanatafuta silaha katika compound yake Matiang'i. Sasa hivi wanasema kwamba Bwana Simba Arati ameficha silaha katika compound yake. Mbona serikali kipindi ambapo inataka kumhangaisha kiongozi ama mwananchi lazima waweze kumwekea silaha kwamba anamiliki silaha hatari? Hata hivyo, baada ya wale maafisa wa polisi kuweza kufika nyumbani kwake Bwana Simba Arati, Arati aliweza kusema kwamba alishangazwa na akaweza kuwauliza walikuja kufanya nini.
These gentlemen, one was in the vehicle, one was seated next to the fish pond there. The other three were behind. I came in with my counsel, Governor Orengo, finding out why were they in my compound. They said they didn't know that it was my compound. They were just passing by. I've come to realize there were police officers, they had radio calls, they had guns. Therefore, they just said that they were passing by and they just came in to check the compound. If you think I have done anything wrong, kindly, I'm available. Call me into your offices, get the answers that you want from my end. If you're not satisfied, take me to court.
So kipindi ambapo Mheshimiwa Arati anazidi kupitia haya magumu ya kuendelea kuhangaishwa na utawala ambao uko mamlakani, hawampei muda angalau aweze kuhudumu kama gavana. Wananchi wa kaunti ya Kisii pamoja na viongozi kutoka kaunti ya Kisii pamoja na chama cha ODM tawi la Kisii wameweza kuandaa maandamano ya wiki mbili, maandamano ambayo yataanza siku ya Ijumaa wiki hii tarehe 19. Katika barua ambayo imeweza kutolewa ikijuza umati pamoja na umma na wananchi wa Kisii County kwamba maandamano yatakuwa kuanzia siku ya Ijumaa, maandamano ya wiki mbili. Waliweza kusema hivi jinsi ambavyo unaona hiyo barua hapo, Orange Democratic Movement, kumaanisha ni chama cha ODM, re-notification for peaceful demonstration from Friday 19th April 2024 for 2 weeks. Wiki ngapi? Chiwiki ibere. Wakaendelea kusema hivi, the above subject matter refers 1. As the Kisii County ODM officials and members, we intend to conduct a peaceful demonstration against the conduct and the manner in which the Kisii County Governor is being handled by the CCIO County Commander and the other officials. We look forward for your positive cooperation in this exercise that is set to begin on 19th April 2024. Yours sincerely, Seth Okindo, the ODM Secretary, County, Kisii County. Akaweza kutuma hii barua kuelekea kwake County Commander akiwa anamjuza kwamba maandamano yatakuwa kuanzia siku ya Ijumaa. Lengo ambalo limeweza kuwafanya kuweza kuandaa maandamano ni kwamba wameweza kuchokeshwa na jinsi ambavyo serikali inazidi kumhangaisha Arati.
Mara wanasema kwamba anamiliki silaha hatari, mara wanasema kwamba hakuweza kusoma. Wameweza kusema kwamba hamna gavana ambaye anaandamwa hapa nchini kama Simba Arati. Na hivyo basi wakazi wa Kisii County pamoja na chama cha ODM Kisii County wanataka Arati aweze kupewa muda aweze kuwahudumia wananchi. Vile vile chama cha magavana hapa nchini kikiongozwa naye Anne Waiguru, gavana wa Kirinyaga County, ameweza kushtumu kitendo cha serikali kuweza kupanga kuficha silaha hatari katika compound yake Simba Arati upande wa Kisii pamoja na Nairobi, kisha waweze kuita Simba Arati kwamba ni jambazi.
We also wish to refer to the case in the public domain where a senior police officer is said to be recorded planning to plant weapons in Governor Arati's office with a view to frame him for an arrest. To plant, I beg your pardon, to plant the weapons in Governor Arati's house with a view to frame him for an arrest. The Council of Governors condemns this act as unacceptable and wants an assurance from the Inspector General of the safety of Governor of Kisii County, Governor Arati, and indeed all other governors, and to assure the governors that the office of the governor will be accorded the respect and the support that it requires to continue discharging their mandate of delivering services to the Kenyan people.
Je, wapenzi watazamaji, wazo lako ni lipi baada ya chama cha ODM tawi la Kisii pamoja na wananchi katika kaunti ya Kisii kuweza kuandaa maandamano wakitaka Simba Arati aweze kupewa heshima yake kama gavana? Nimekueleza kwamba Kisii County siku hizi inakaa kama Kisumu, by the way. Kisii County siku hizi inakaa kama Kisumu. Maandamano yenye yanafanyika huko si mchezo. Ningeomba niweze kupata wazo lako, tupatane kwa kanda ijayo.